Kuchangia katika hoja hii ya Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, na nichukue fursa hii kumpongeza sana yeye Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watumishi wote wa wizara hii kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa pongezi sana kwa serikali kwa mkakati huu wa ujenzi wa viwanda. Ni mkakati mzuri, mkakati wenye tija sana, na ni mkakati ambao utapelekea nchi yetu kuweza kufika katika hadhi ya nchi ya uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati huu wa ujenzi wa viwanda nchini, naomba nikumbuke pia kumpa pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa kuusimamia mkakati huu kwa nguvu zake zote. Ni mkakati ambao wenye tija sana na mkakati ambao ni ukombozi kwa vijana wa kike na wa kiume Tanzania. Ukombozi mkubwa kwa sababu katika mambo ambayo yanawaathiri vijana sana hivi sasa na tatizo linaendelea ni ajira. Vijana hawana ajira, waliosoma, wasiosoma, wenye vyeti vya chuo kikuu na kadhalika. Ajira imekuwa mtihani mkubwa. Viwanda vitatuletea ajira. Kwa hivyo, Mheshimiwa Waziri, swala hili la viwanda lisimamie kwa dhamira nzuri ili ilete ukombozi kwa wananchi wetu na hususan vijana wa kiume na wa kike katika taifa letu. Na naomba nishauri serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba katika ujenzi wa viwanda hivi basi msisitizo uwe katika viwanda ambavyo vinatumia malighafi ya hapa ndani nchini kwetu. Tumie na malighafi ya hapa nchini kwetu. Ndio maana miradi kama Mchuchuma, Liganga ni miradi muhimu sana kwa sababu inatumia moja kwa moja malighafi ya nchi yetu. Lakini viwanda vya saruji, viwanda vya vigae, viwanda vya kuchakata samaki, minofu ya samaki, viwanda vya kuchakata muhogo na kadhalika, hivi ni viwanda muhimu sana kwa sababu kule tunapata faida maradufu, tunapata ajira viwandani, lakini tunapata pia kazi katika uzalishaji wa zile mali ghafi ambazo zinaenda kwenye viwanda hivi. Kwa maana hiyo tunakuza zaidi wigo ule wa ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania ambao tunahitaji sana waweze kupata kazi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini viwanda hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, vinajengwa ardhini. Kwa hivyo ni muhimu sana serikali ikafanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba inatoa maeneo ambayo ya kujengea viwanda mapema, na kwa maana hiyo pia kuyalipia fidia kwa wale wananchi ambao wana maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa uchungu sana kwa sababu katika juhudi hii ya kutoa maeneo katika jimbo la Bagamoyo kuna wananchi sasa ni miaka 11. Huu ni mwaka wa 11. Wametwaliwa maeneo yao chini ya EPZ 1 na EPZ 2 na mpaka leo mwaka wa 11 hawajalipwa fidia hiyo. Mwaka 1971 Mheshimiwa marehemu baba wa taifa Mwalimu Nyerere mwaka 1971 aliwaita Waingereza kuja kuwaonyesha maendeleo makubwa ambayo tumepiga ndani ya kipindi cha miaka 10. Miaka 10 ni muda mrefu. Sasa huu ni mwaka 11, wengine wamefariki, wengine wamepata vilema, wengine yani wamekata tamaa. Wananchi hawa ni wananchi masikini kabisa, hawana uwezo mkubwa. Kimfaacho mtu cha kwake. Wamekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, wa 11 hawajapata fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Bagamoyo EPZ imechukua maeneo mara mbili. EPZ 1 imechukua eneo jumla hekta 5742. Alafu tena EPZ 2 hekta 3338, kwa maana ya jumla hekta 9080. Katika hao wafidiwa ni 2180. Mpaka leo kuna wafidiwa 1025 ambao bado hawajalipwa. Miaka 11 baadaye wafidiwa 1025. Jumla ya pesa ni shilingi bilioni 51 tu zinazodaiwa. Bilioni 51 zimesubiriwa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa miaka 11. Katika bajeti ya trilioni 32, bilioni 51 ni kitu, ni tone tu katika bahari.
Kwani na wananchi hawa ndio kila kitu, maanake anategemea kila kitu. Wengine kina mama wajane wameachiwa watoto, wajukuu kadhalika. Kupata hela hii ndio ukombozi wa kila jambo. Naiomba serikali yangu adhimu tukufu iweze kuwalipa fidia wananchi hawa mapema iwezekanavyo. Wamesubiri sana, na katika kusubiri kwao manake ni kwamba watakapokuwa wamelipwa tu, ardhi hii iko free sasa kuweza kutumika kwa ajili ya viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo ni mwaka jana katika bajeti nililiongelea na naliomba tena kwa serikali yangu tukufu mwaka huu, EPZ2 imehusisha maeneo yenye makazi makubwa ya wananchi, jumla ya hekta 3338. Zinga kwa Wadhi, Zinga kwa Mtoro, Mlingotini, Kondo na Kiromo, vijiji vyote hivi vina wakazi wengi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima naiomba serikali yangu tukufu iondoshe EPZ, iondoshe maeneo haya makazi makubwa ya wananchi katika mradi wa EPZ ili wananchi hawa waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Wameshatoa zaidi ya hekta 5700 kwa ajili ya EPZ na nadhani inatosha kabisa, na hawajalipwa kwa miaka 11. Hawana mahali pa kwenda, na hawana nguvu za kuhamia mahali pengine. Naiomba serikali yangu adhimu iwaache wananchi waendelee kuishi katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi,
Muda umeshaisha Mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
muda umekuwa mfupi na kushukuru sana kunipa fursa, naunga mkono hoja.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Na kwanza mchangiaji Mheshimiwa Katani alikuwa anatakiwa kuchangia dakika 10, lakini niombe radhi kwa sababu meza ilimwekea dakika 7 badala ya dakika 10. Kwa Mheshimiwa Katani tunaomba radhi, lakini wachangiaji wa